Katika transformation kubwa ambayo Simba wameifanya kwa misimu mitatu nyuma ni eneo la usajili na uhamisho wa wachezaji. Eneo hili wamejifunza vitu vingi sana. Afrika Mashariki timu nyingi zinafanya sajili za kujuana, za kishikaji na kwenda mbali zaidi, zina mikono ya watu ndani ya system ya timu, yani systemic registration. Sajili hizo mara nyingi haziendi kutibu shida ya timu, bali kutibu matatizo kwenye mifumo ya watu kupitia 10%. Ndiyo maana sajili nyingi za kimataifa zilikuwa zinafeli sana nchini, Simba ikiwemo. Hakuna njia iliyosalia ya kubadili upepo zaidi ya kukubali kujifunza, kupata e-balance ya yani exposure na experience. Ndipo CEO alipopaswa kusafiri kufahamu wenzao wanafanyaje. Alifikia Al Ahly pale Misri. TP Mazembe alipata kuonana na viongozi pamoja na Mamelodi Sundowns. Yote hii ni miamba Afrika ambayo imebobea kumradhi, kwenye biashara za wachezaji. Katika darasa kubwa alilopata CEO ni network kati ya klabu na agencies, yani mawakala ambao wapo kwenye mfumo wa kampuni. Yes, ndiyo njia rahisi zaidi ya kupata wachezaji wazuri kwa gharama nzuri kisha kufanya biashara kubwa. Simba kupitia agencies wakala wakapata faida ya kuwa na scouts zaidi ya 62 Afrika nzima. Ni rahisi wao kumpata Sakho mwingine kutoka mbali, Peter Banda mwingine kutoka Lilongwe au Kanuti mwingine kutoka Mali. Hii biashara ni win-win kwa kuwa walichowin Simba ni kuwa na uwanja mzuri wa mazungumzo kabla ya biashara, inaitwa pathetic function per business kwa lugha ya kigeni. Ndio urahisi huu walimpata Peter Banda mbele ya Sheriff Tiraspol. Wamejifunza kitu. Hata ukitazama sajili zao za kimataifa msimu huu, watoto wengi wana misimu zaidi ya 8 mbele na biashara kubwa mbele. Zoezi kubwa walilosalia nalo ni dirisha la ndani. Kuna sehemu padogo pana shida. Je, ni wapi hapo? Let's end here, but tomorrow we shall continue tackling some more problems concerning this case. Itaendelea. Bwana, hayo ni maneno ambayo ameandika Farhan JR, ama mwite Farhan Kiham JR, moja kati ya wachambuzi wa soka wazuri sana binafsi ninao waelewa. Yaani ukimzungumzia Farhan, kwa mimi ukiniambia wachambuzi basi nitamweka na yeye miongoni mwa vijana ambao wanakuja. Basi nimekutana na haya maneno kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram unaosomeka JR Farhan JR, nikaona sio vibaya nikusogezee. Basi pale mwisho alipomaliza akasema, hebu tuambie, je, ni wapi hapo ambapo kwenye sajili za ndani kuna sehemu padogo pana shida? Naomba achia komenti yako hapo chini, basi na mimi nitaipitia moja kwa moja. Achia comment ukiwa Uganda, United States, Mozambiki, Kenya, Burundi, Rwanda au hapa TZ, itakuwa ni poa zaidi. Lakini pia kama upo TZ, tuambie unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi, mashariki, magharibi, kaskazini ama kusini, itakuwa ni poa zaidi. Nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Nikukumbushe pia kwa mara nyingine, hii ni Talent Online TV. Asante.